Ligi kuu nchini South Africa inaendelea hii leo huku Mamelodi Sundowns wakimkaribisha Baroka katika dimba lake la nyumbani la Loftus Versfeld iliyopo huko nchini South Africa. Mamelodi Sundowns wamekutana na Baroka FC katika michezo ya hivi karibuni ni mara 10. Mara sita zote hizi Mamelodi Sundowns yeye aliweza kumfunga Baroka FC na mara tatu waliweza kutoa sare na Baroka FC, na Baroka FC amemfunga Mamelodi mechi moja tu pekee tangu waweze kukutana. Na katika msimamo wa ligi hii Baroka FC anashika mkia katika ligi hii ya nchini South Africa ya DStv Premiership, ambapo yeye anashika nafasi ya 16 ambaye amecheza michezo 14 na ana alama 10 pekee. Na Mamelodi Sundowns yeye ndiye anayeongoza ligi hii ya nchini South Africa akiwa amecheza michezo 15 na huku ameweza kujikusanyia alama 37. Hiyo ndiyo takwimu ya mchezo yao yote ambayo waweza kukutana katika ligi hii ya nchini South Africa ya DStv Premiership. Na hapa Mamelodi Sundowns wao wametangaza kikosi chao ambacho kitachoanza siku ya leo. Dennis Onyango golini anasimama, namba 2 ni Koteze, namba 3 ni Diaruk, namba 4 ni Kekana, 5 ni Lakai, 6 ni Morena, 7 ni Jali, 8 ni Makulise, 9 ni Eramus, 10 ni Zwane, 11 ni Shalulile. Na wachezaji wa akiba yuko Close, yuko na Sisimento, yuko Onyango, yuko Mvala, yuko Modiba, yuko Kapinga, yuko Sanfranco, yuko Lunga, yuko Vilakazi. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Mamelodi Sundowns ambacho kitachoenda kukutana dhidi ya Baroka FC katika kombe la DStv Premiership. Na upande wa kikosi cha Baroka FC yuko Masuluke, yuko Makume, yuko Sibia, yuko Mbulu, yuko Sithote, yuko Kambala, yuko Masia, yuko Ngubane, yuko Rovu, yuko Bobeti, yuko Fama. Na wachezaji akiba yuko Chipezeze, yuko Mfalele, yuko Goldstone, yuko Mgaga, yuko Dilala, yuko Chauke, yuko Makopa, yuko Monama, yuko Muabelo. Na kocha mkuu ni Goloko Thobejane. Hicho ndicho kikosi cha timu ya Baroka FC ambacho kitachoenda kukabiliana dhidi ya Mamelodi Sundowns katika uwanja wake wa nyumbani wa Loftus Versfeld. Na 2GENDAH TV sisi tutakuletea update nzima mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu. Kwa hiyo tunakushauri tu usisahau kusubscribe na kupata habari zote ambazo tutakuweza kukusanyia katika mizunguko yote ya habari za michezo, siasa na burudani ambazo zitakufikisha hapa hapa 2GENDAH TV. Bonyeza tu kengele kile na uweze kupata notification zote ambazo zitakazoweza kukupa taarifa ya 2GENDAH TV. Kwa hiyo nakushauri usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDAH TV kwa habari na matukio